Watching CFAM TV, House of Prayer.
Kwa hiyo nataka tufunge macho yetu, nimkaribishe Mchungaji Daniel tutaenda kufungua ibada hii kwa maombi, alafu tupate kuombea. Karibu sana.
Basi tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mwana wa Mungu aliye hai, ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia tuweze kuwepo mahali hapa katika ibada hii ya ushirika Mfalme.
Oh yes.
Baba, tunasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Maandiko inasema ya kwamba msikose kukusanyika kama ilipokuwa desturi ya wengine. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuabudu, tunakuinua.
Thank you, Yesu.
Tumekuja katika nyumba hii ya dada yetu na familia hii, Mfalme wa amani, tukikushukuru, tukikuinua, tukilibariki jina lako na kumega mkate wa neno lako la uzima katika maisha yetu.
Yes.
Mungu wa rehema, tumekusanyika mahali hapa, tunakusii uwe pamoja nasi ukapate kuzungumza na maisha yetu.
Glory be God.
Tutie nguvu, tutie moyo tunapoendelea kupiga vita vya imani, tunapozidi kukungoja mwana wa Mungu aliye hai. Bariki ule mama, bariki ule baba, bariki ule mtoto. Mungu wa rehema, usipite kila mmoja aliyehudhuria ibada hii Mfalme. Na alika malaika wako, na alika uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada hii Mfalme mwema, tukitakasa mazingira haya kwa damu ya Yesu, tukinena uzima na baraka na wokovu katika mahali hapa, katika jina la Yesu. Wote watakayesikia sauti hii wakakombolewe kupitia neno lako la uzima. Wote watakayesikia sauti hii wakiwa ni wagonjwa, tunanena uzima. Mungu wa rehema, ukaonekane katika ibada hii. Shuka utamalaki waipaji na wakabidhi mikononi mwako, hata mhubiri wa neno lako Mungu wa Israeli na weka mikononi mwako. Watumie nyakati hizi za mwisho kwa ajili ya mioyo yetu na nafsi za watu wako. Asante, maana utasikia na hakuna neno takalozungumzwa mahali hapa itakayekurudia bure. Mungu wa Israeli, utakuwa uko pamoja nasi na utatuhudumia sawa sawa na neno lako. Asante Mwokozi, maana utakuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu aliyo Bwana na Mwokozi, na kanisa lote tuseme amen.
Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Najua mkutano ya nje inataka, ushirika ya nje inataka sauti yetu, maana tunahudumia hata watu huko akisikia. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata ndege kama iko kwa miti na kila mtu ambaye anapita, maana tunahubiri injili ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wakati huu nawakaribisha waimbaji atupeleke mbele za Bwana tupate kumwabudu Mungu, alafu Mungu wetu atatubariki sana. Kwa hiyo karibuni waimbaji, tupeleke mbele za Mungu kwa kuabudu na kumsifu Mungu kwa wakati huu, na Mungu wetu atatubariki sana. Karibuni sana waimbaji, karibuni mbele, tupeleke mbele za Bwana. Karibuni waimbaji. Najua kama mwimbaji.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna.
Baba Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Hakuna.
Haleluya.
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna.
Baba. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna.
Oh, hakuna. Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yesu.
Ni wewe Baba.
Oh,
Oh, ni wewe.
Ni wewe Baba,
Ni wewe. Ni wewe Baba. Wewe unaokoa, ni wewe.
oh, Baba. Yesu.
Ni wewe Baba.
Oh,
Ni wewe. Ni wewe Baba, ni wewe. Ni wewe Baba. Wewe
Pokea sifa na utukufu.
Yesu.
utarudi tena, ni wewe.
Ni wewe Kristo.
Baba.
Ni wewe Baba.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe.
Ni wewe Baba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Baba, pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Baba na sisi ni watoto wako.
Pokea sifa na utukufu mchana wa leo. Wewe ni Mungu wa ajabu Jehova.
Tunaliinua jina lako na kulibariki Mfalme, ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe unastahili
Wewe ni kimbilio, wewe ni msaada wa karibu, wewe ni Mungu wetu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuabudu Mungu wa rehema, maana hakuna mwingine kama wewe.
Asante maana wewe ni baba yetu. Tunalibariki jina lako Bwana mchana wa leo. Asante kwa ajili ya ibada hii. Tunaweka mikononi mwako Bwana Yesu. Naomba ukatawala, Mungu wa neema yote, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, tunaweka mikononi mwako Bwana, uongoze Mungu wa neema, uliye Mwokozi Jehova maana wewe ni Baba nasi wanao, tunaleta tunainua jina lako Mungu pekee, wewe unaweza, hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ni Baba wa milele. Tunaliinua jina lako katika jina la Yesu. Mwokozi wa ulimwengu, ukatawale na kutuhudumia maisha yetu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ukaonekane na kutuwezesha.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Alafu tupate kumsifu Mungu. Toeni sauti kabisa, maana hatuna mic. Kwa hiyo tumsifu Mungu katika jina la Yesu.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Yeah.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Yeah.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Aliubeba msalaba kuelekea Goligota.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alibeba dhambi zetu kuelekea Goligotha.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligotha.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliyabeba magonjwa yetu kuelekea Goligotha.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligotha.
Oh, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Kuelekea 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 Kuelekea.
Goligotha. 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 Goligotha.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kubeba, maana Yesu alibeba yote. Haleluya. Basi tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu. Bwana wabariki waimbaji kutuinua katika hali hiyo ya worship. Bwana asifiwe sana na kumsifu Mungu. Basi kwa wakati huu, maana masaa yetu inaenda, naomba tu nitoe nafasi ya ushuhuda na lakini nafasi hii ya kwanza tutawapatia mwenye nyumba au mwenye ambaye ametukaribisha tukuje katika boma hii ili apate kutukaribisha kabisa. Kwa hiyo kama bado una uoga kidogo hujakaribishwa, basi upate kupata ujasiri. Haleluya. Kwa hiyo tunamkaribisha dada yetu Shiro au mama nani au mama Gloria na hao wengine wote ili apate kuja kutusalimia.
Hallelujah.
Karibu sana, pigia makofi mazuri anapokuja. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Naomba kama uko na furaha unisalimie.
Amen.
Hallelujah.
Ni mchana ingine njema, nasema nimeokoka na mpenda Yesu kwa ajili ya mchana huu wa leo na pia kutupendelea sisi wote kwa ujumla. Jamani, karibuni nyumbani, msione umbali, sisi tunatokaga huku, na zaidi ya yote karibuni na mkuwe na huo huo moyo. Karibuni sana, mkuwe huru.
Amen. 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 Karibuni sana, umekaribishwa sasa, kwa hiyo uko huru na sasa tumesikia vizuri. Haleluya. Naona hata umekaa kwa kiti sasa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa wakati huu tuna mama yetu ambaye ni amefanya sisi tusaliwe. Haleluya. Ndio maana tumekuja hii boma, amezaa watoto. Ndio maana sasa tuko katika boma hii. Kwa hiyo tutafurahi kumkaribisha mama yetu na yeye atusalimie na Mungu atatubariki sana. Karibu sana mama Koringo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Ninashukuru kwa sababu ya baraka aliyonipa, kwa sababu kama sio mimi Mungu kanyanga hapa.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na inatakiwa watu ndio wanaambia kwa kanisani wakisikanishwa harusi
Yes.
musae mjaze dunia. Wakijaza dunia tutaenda kila mahali.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana ni kuwaona na karibuni tena, hata kama sio siku ya ushirika, mmekaribishwa.
Amen.
Amen. Pigeni makofi mazuri. Ni kweli amesema tusae tujae wapi? Na ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Hatujajaa leo, hatuko kila mahali maana hatusai. Haleluya. Na mimi nitajitahidi sana. Haleluya. Tutajitahidi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ile itakuwa kila mahali tuko. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi sana. Wacha hiyo kukubaliana na wao wazungu ambao ameleta hiyo mambo, na Mungu atatubariki sana. Haleluya. Najua sasa kuna wale sasa anasikiliza serikali sana kuliko Mungu. Kusema kupanga uzazi sio mbaya, lakini sana usiegemee huko sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitahidi sana na Mungu atatubariki. Amen.
Wacha nimkaribishe mchungaji na yeye ni wa boma huu na atusalimie na Mungu atatubariki sana. Karibu sana mchungaji.
Bwana asifiwe. Acha niseme tu pia nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa rafiki yangu na msaada wa karibu. Hakika nimezidi kumwona katika maisha yangu. Barikiweni sana na karibu zaidi.
Amen. Pigeni makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Ni mmoja mtumishi wa boma hii. Kwa hiyo karibu sana, tumesema asante. Mmeheshimu hiyo nafasi kuwa kwamba kuja kuongoza ushirika. Umesikia tuko hapa na nashukuru Mungu kwa ajili tumekukuta. Bwana asifiwe sana. Wacha nimkaribishe pia mama mchungaji pale kwa heshima kubwa. Naona tumebarikiwa sana leo, ili ni baraka sana kuwa na watumishi wa Mungu katika maibada hii, na Mungu atatubariki sana. Kwa hiyo tamkaribisha mama yetu, mama mchungaji, atusalimie na yeye, na Mungu atatubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya kukaribishwa na Shiro ni mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote nasikia nikiwa mahali panafaa kwa sababu wamama wa CFAM wamekuwa rafiki zangu sana. Wamekuwa wenzangu katika mahali za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikishiriki mahali hapa nasikia nikiwa mahali panafaa.
Amen.
Kwa sababu kama bishop wao anawaruhusu sisi tuwe pamoja katika maombi mlimani, kwa nini mimi nisishiriki ushirika katika ushirika wao? Bwana Yesu asifiwe. Tutazidi kushirikiana, mkinialika na kuja na mimi nikiwaalika mnakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba bishop awape ruhusa hiyo. Bwana asifiwe. Barikiweni sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana mama mchungaji, na Mungu akutende mema. Tumefurahi sana na tumesikia uwepo wenu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Basi nani sijamkaribisha? Basi kwa nafasi nafungua sasa mlango, alafu kwa kila mmoja ambaye ana ushuhuda, aliye na mwana ana ushuhuda. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna mwana ndani yako, basi lazima una ushuhuda. Kwa hiyo karibuni kwa kila ambaye yule ambaye anasikia. Angalia kuku isikuliwe na nini. Haleluya. Hamna sikia sikia ka nini hapo. Ero kwa simindei, eji simindei. Basi nawakaribisha ang'ore Yesu ngabenya ntokitin. Kwa hiyo nawakaribisha ule ambaye ana ushuhuda basi karibu ili tupate kuendelea, maana tunaendelea vizuri. Karibuni sana ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Jioni njema ambaye nimeokoka. Kristo ni Bwana kiongozi wa maisha yangu. Nampenda, namtegemea. Na wale wanijui, maana kuna wenye wanijui hapa, mimi naitwa Loisi Mbithe. Mimi ni Mkamba ama mniite Mama Peter, itakuwa ni sawa. Bwana wabariki.
Amen. Karibu Maria.
Meisisi Enkai.
Bwana asifiwe sana.
Meisisi Enkai ai.
Bwana asifiwe sana.
Anyor iltung'anak lang pookin le kanisa.
Anashukuru sana kanisani.
Taata nanu aiterua aitau shuhuda taata amu taata kingil atum ushirika tolari ng'ejuk likitang'amutua.
Anasema leo ndio ushuhuda wake ya kwanza hii mwaka mpya.
Natejo kemayian intae Enkai.
Anasema Mungu awabariki.
Mimi sio mgeni, mimi ni Maria, nimetoka Sipa, niko mzee moja, sitaki ingine, na watoto 10, nastahili na kanisa Bishop.
Mee ngomon Eji Maria ng'ua Sifam, neeta ormoruo obo nemeyieu likae onkera 10 naa kanisa Bishop etii.
Entoomonoki nkera ainei amu eloito likae nkilasini 5,
Ombea watoto wangu, maana moja anaenda class 5 na ingine ako class 2, na ananipenda maana naongozanga anapenda Joshua
netii enkae are. Nanyor osinka lai Musa amu akaaret yiok. Nanyor Joshua lang amu akaaret yiok.
maana hata ananisaidia.
Mapuku taa te kanisa enkuyiaa amu ninye apa irure mpapa lai naa kairura naa katon sinanu tinewueji paamayian Enkai.
Na sitoi kanisani yangu ya maana hata baba yangu alikuwa hapo na hata yeye atakaa hapo mpaka Mungu ambariki.
Entoomonoki sii enkaji ai amu atejo kapuku tiatua ele ari tialo embuloto ai.
Niombee Mungu maana nataka kutoka kwa mtu kuingia mahali yangu na mapati amepata na ana uwezo, ana imani kwamba na kanisa ambayo amevumilia.
Naiputaa mabatini, naiputaa mabatini naa kaata engolon najo kapuku wengiriata e kanisa nating'iria. Ashe oleng.
Ashole. Pigieni Maria makofi. Haleluya. Anajua anaitwa Maria.
Mungu amewainua, amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikiangalia mama mchungaji pale ni wa hii familia na Na brother yake Shiro yuko hapa ni mtumishi, Oringo ambaye ni Daniel ni mtumishi, na wengine bado tunajua kwamba hii ni nyumba ya makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninasikia kufurahi kukaribishwa mahali hapa kwa sababu ya kuweza kusimama katika hii nafasi ya neno la Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kuheshimika mbele ya Bishop, mbele ya watumishi wa Mungu, Pastor Daniel, karibu, wazee wa kanisa na washirika wenzangu wote, Mungu awabariki sana. Twende tukasikie neno la Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linanihudumia jioni ya leo na litatuhudumia sisi sote katika kitabu cha Zaburi 46. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu, kichwa cha ujumbe asema ya kwamba tumfanye Mungu kuwa kimbilio siku zote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumfanye Mungu kuwa kimbilio na nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha ujumbe. Nasoma neno la Mungu katika hicho kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza. Nitasoma mistari michache pale, Bwana atazidi kuinuliwa. Neno la Mungu lasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Mstari wa 3, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesoma mistari mitatu peke yake. Hilo ni neno la Mungu ambalo limesema kwamba tumfanye Mungu kuwa kimbilio kwetu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya sasa na katika maisha ya mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mwanadamu katika maisha yake ama katika akili za mwanadamu, anapopitia katika hali ama anapokutana na jambo ambalo ni ligumu katika maisha yake, wakati mwingi huangalia mambo yaliyo karibu ama mtu aliye karibu ambayo ndiyo kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wengi wametumainia ndugu zao, wengi wametumainia waume zao, wengi wametumainia vitu ambavyo vinaonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jioni ya leo neno la Mungu linatuambia kwamba tumfanye Mungu kuwa kimbilio letu na nguvu hata wakati wa matatizo. Japo kuwa bahari inaweza kuumuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini twaifanya kwamba labda dunia ni bahari katika maisha yetu, ya kwamba matatizo tunayoyaona yanaweza kuinuka, shida ambazo tunapitia inaweza kuwa bahari katika maisha yetu, lakini wakati huo moyo wako wewe unauweka wapi? Tumaini lako umeliweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tunamwabudu Mungu, ambaye sisi tunasema ya kwamba ni watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati yanapotokea mambo mbalimbali, zinapotokea shida mbalimbali, magonjwa yanapoinuka na kuvuma, haleluya, tumaini letu tumeliweka wapi? Ya kwamba tumfanye Mungu kuwa kimbilio letu na nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ndipo tunapaswa sisi kama waumini, watu waliokoka wanaomtumainia Mungu, kumfanya Bwana kuwa kimbilio na nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni magonjwa yanainuka, haijalishi ni mapito gani unayoyapitia, lakini ni wakati wako wa kuinua macho yako na kufanya Bwana Mungu kuwa kimbilio lako na nguvu katika maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Si wakati wa kusema kwamba ndugu yangu labda yuko. Unaweza kupiga simu, yamkini ndugu yako ana magari, ana magorofa, lakini akawa huyo sio kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanapopita katika shida wanafanya ndugu zao kuwa ndio kimbilio lao. Wanapopita katika mapito, wakati huo unakuta kwamba katika mawazo yetu ama nafsi zetu tunawatumainia watu, lakini si wakati wa kumtumainia mwanadamu awaye yote, lakini weka kwamba tumaini lako ni Mungu wako na nguvu wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaponena maneno haya ninakumbuka siku moja wakati mama yangu alipokuwa mgonjwa, amelala kitandani, na inasemekana kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa hauna tiba.
Lakini nikawa namtia moyo, namwambia haijalishi ya kwamba kuna dawa ama madaktari, umepitia madaktari wangapi, lakini ni wakati wa kuinua macho yako kumtazama Bwana. Mfanye Mungu kuwa kimbilio lako, kuwa tumaini la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ameenda hospitalini kule KCMC, akaambiwa kwamba muda wake ni mchache sana, amepewa muda wa miezi 8 kuishi duniani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu imefika wakati hawezi kukaa chini, hawezi kulala kitandani. Imefika ya kwamba hata njia za mkojo zimeshindikana. Lakini Bwana akaweza kunisaidia. Akiwa kule nyumbani nikasema aletwe haraka sana, kwa sababu ninayo imani ya yule Mungu ninayemwabudu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwamba haijalishi wanadamu wamefika mwisho, madaktari wamesema haiwezekani, lakini tumaini letu, kimbilio letu na nguvu ni kwa huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi bahari zimevuma upande gani, haijalishi uvumi unatokea wapi, lakini ni wakati wako wewe unayemjua Mungu wako. Haleluya. Ni wakati wako wa kutafuta nguvu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kumtazama huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoletwa yule mama, ya kwamba haijalishi alikuwa amefikia kiwango gani, amekuja na dawa, amebeba mariboro nzima. Nilipoziangalia zile dawa nikimuonea huruma, nikamuuliza mama, hizi zote utakunywa? Akaniambia ndio masharti ya daktari. Lakini nikamwambia haijalishi ni masharti ya daktari, hizi dawa zikiisha hakuna mahali nitakupeleka hospitalini. Lakini ninaamini ya kwamba yule Mungu ninayemwabudu na imani yangu ya kwamba huyu Mungu amenitoa mbali na mahali amenifikisha ni kwa uweza na nguvu zake, ninajua kwamba utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza shida ni nini? Ya kwamba umepewa miezi 8. Akasema kwamba kwenye uti wa mgongo kuna joint ambayo imewachana, kwa hiyo haina jinsi, ni kwa miezi 8 tu. Akawa ameishi bila tumaini la kuishi tena. Lakini umshangae Mungu, tulipoishi na yule mama akanywa zile dawa, ikafika mahali zile dawa zimefika ya kwamba sasa hana nguvu tena. Nikamwambia hizo dawa nazitupa chooni. Nikazichukua zile dawa nikazitupa chooni. Nikamwambia hautakunywa dawa tukiwa na wewe, lakini tutainua imani tukimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama alikuwa anatumia kikombe kimoja cha supu kila siku, kimoja tu. Tukaambiana na mzee wangu kwamba hatakunywa hizi dawa za daktari, atakunywa hiyo supu ikiwa inawekwa dawa kidogo ambayo ni dawa za miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mnajua nyinyi ni Wamasai. Kuna dawa inakuwaga kwa supu. Hiyo ndo alikuwa anakunywa kila siku kikombe kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika ndani ya mwezi mmoja, yule mama anaamka anatoka nje. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaweza kuamka na kutoka nje, anabeba kiti anatoka nje. Nikiwa mjamzito wa huyu mtoto wangu mdogo anaitwa Samueli, sasa hivi ana miaka 10 na alikuja mama alikuja nikiwa mjamzito, nikajifungua tukiwa na yeye. Huyu mama ndo amelea huyo mtoto mpaka miaka 9. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema kwamba paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasema kwamba paza sauti, piga kelele. Haleluya. Mahali popote ni wakati wa kupaza sauti zetu na kupiga kelele kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtukuza Mungu na kulitia jina la Bwana na kumsifu yeye mtakatifu wa Israeli, maana yeye ni mkuu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haja ya kuogopa wala hofu. Ni wakati wetu wa kutangaza fadhili za Bwana mahali popote tunapokwenda. Ni wakati wa kutangaza wokovu wa Kristo kila mahali tunapopata nafasi na kibali ambayo tumepata katika ushirika huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kwamba imebarikiwa miguu inayopeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapokaa ndani tunapeleka injili, lakini tunapopata nafasi hii tumepeleka injili kwa sababu umetoka kwako, nimetoka kwangu, tumekuja mahali hapa.
Yule ambaye yuko ni jirani wa mahali hapa atajua kwamba kuna injili imehubiriwa siku ya leo. Haleluya. Atatafuta kujua ni kina nani hao walikuwa katika boma ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wetu wa kupaza sauti. Tunapopata nafasi hii na neema hii ambayo tumepata kutoka nje na kuweza kupata ushirika huu, ni kwamba hii ni neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatamani lakini hajaweza kupata. Haleluya. Kwa hiyo tusifinyilie sauti zetu, ni wakati wa kupiga kelele. Haleluya. Ili aliyo mahali pengine ambayo yuko ndani ya nyumba yake, labda hata aendagi kanisani, asikie kwamba kumbe kuna watu wa kanisa, kumbe kuna watu wanaendaga kanisani kumtukuza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na wakati mwingine ninatamaniki sana ya kwamba Mungu angeweza kunibariki, ningenunua hata maiki moja ya kutoka ushirika wa nje na spika ya kuja kuhubiri ushirika wa nje, kwa sababu tuna haja ya watu wasikie ibada ya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninajua kwamba Mungu atatubariki siku moja, tutakuwa na vyombo vya kutoka nje. Ibada kama hizi zitakuwa zinawafikia wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Na hilo ndio kusudi la Mungu, na Bwana wa mbinguni awabariki. Nitafikisha hapo, nimkaribishe Mzee Musa. Ninapoenda kumshukuru Mungu atachukulia hapo. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasogea mbele zako tena Mtakatifu, ninakushukuru Baba wa mbinguni. Sema asante kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana umeweza Mungu wa Israeli kutia ndani yangu. Nimelitoa Bwana wa majeshi jinsi ulivyonisaidia. Tazama kanisa lako limeweza kulisikia Bwana. Asante kwa sababu Mungu utaenda kulipanua neno lako na kutubariki. Utatusaidia Mungu wa Israeli Bwana kukufanya wewe kuwa kimbilio na nguvu katika maisha yetu. Haijalishi katika ulimwengu kuna mambo mangapi ambayo yameinuka kama bahari, lakini utatusaidia na kupigania kwa sababu wewe ni baba yetu. Kanisa lako Mungu wa majeshi wakazidi kusimama na kuweza kukutazama wewe katika maisha yetu, Mtakatifu wa Israeli. Baba ni asante, ninakushukuru kwa sababu mimi ni chombo tu, nimelitoa neno lako kwa jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu wewe Mungu wangu, kwa maana wewe ni Baba na Mungu wa majeshi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Pigieni makofi mtumishi wa Mungu. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Inua tu mikono wako juu, tumpigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno imesema Bwana ni kimbilio na nguvu. Haleluya. Mtu hawezi kusema mimi ni kimbilio au mimi ni nguvu. Hapana. Haleluya. Lakini Yesu ni kimbilio na nguvu. Ni msaada wa karibu wakati wa mateso. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati unateseka, wakati watu wamekuacha, umekosa watu, yeye ni kimbilio na nguvu. Jina la Yesu libarikiwe. Wapendwa, tumkimbilie Yesu maana yeye tu ndio tegemeo na yeye ndio nguvu zetu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maneno mazuri ambaye tumesikia katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitabu ya Isaya imesema paseni sauti. Haleluya. Mpige sauti. Kumbe hii sauti tunapigaga sio bure. Haleluya. Ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni bure tumpige Yesu makofi mazuri. Haleluya.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ninena amani. Jina la Yesu libarikiwe. Na mahali ambayo watumishi wa Mungu anakanyaga, lazima Mungu tuombe Mungu afanye jambo. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama hatujaelezwa ni nini tunahitaji, lakini tunajua boma hii anahitaji Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa chochote vile anahitaji Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kabla hatujaenda kuingia katika hiyo taratibu nyingine, naomba tu tumwabudu Mungu kwa wimbo moja, alafu tuseme tu kwa Mungu kidogo na tuombee boma hii na Mungu atatubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tu wimbo moja kuabudu kwa waimbaji, alafu tupate kwenda kuomba Mungu na Mungu wetu atatubariki sana. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee,
Wewe ni Mungu wa utukufu, mfalme.
Ninakuhitaji maishani mwangu,
Hakuna kama wewe Jehova.
Sisi ni wana
tusaidie tena Katika maisha yangu, mfalme, moyo wangu Baba wa mbinguni,
Unastahili Bwana wa majeshi, mwana wa Mungu
Tutembelee,
nikajiweke mikononi mwako
katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
tutembelee
Wewe ni mwema Jehova.
Tutembelee Baba,
Tutembelee, tutembelee
Baba, tutembelee.
Kufanya Bwana wa majeshi msaada wako
Baba mfalme wa uzima,
Twakuhitaji Bwana, twakuhitaji, twakuhitaji Bwana, twakuhitaji.
wewe ni Mungu wa ajabu Jehova Ruach, kuna kama wewe.
Tutembelee Baba, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee.
Katika jina la Yesu kakufanye kimbilio letu Baba, katika jina la Yesu maishani mwa
La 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 la.
Tunakungoja, tunakungoja sasa,
katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakushukuru Mtakatifu
Riba sonda la la
tutembelee Baba, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee.
Umejaa neema na rehema, umejaa uweza na nguvu, umejaa ushindi kibali, mamlaka yako Yesu kwa ajili ya kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu umesema nendeni ulimwenguni mote kwa Injili, katika jina la Yesu, na kila kiumbe Bwana kitakapokwenda kuokoka, mfalme wa mbinguni,
Kila mtu na Bwana katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana tunakuinua Bwana mchana wa leo tena. Wewe ndiye sifa na ufalme wako.
Marai Enkai ekeperi, nchoo yiok emorua nemareita, tiai Enkai naisho, metii Enkai nijo iyie, nchoo yiok tembelea Enkai, amu Enkai nikinapita.
Asante maana wewe ni mwema Bwana. Bwana Yesu ni asante kwa ajili ya ibada ya Bwana takatifu wa neema.
Fungua baraka Jehova kulingana na matumizi ya maisha yao Jehova. Wakumbuke unawajua na majina yao Jehova.
Tumekuwa neno lako Jehova Bwana. Wewe ni kimbilio
Wewe huwa unabariki, ulibariki Jabesi Jehova, ukamfunulia mipaka Jehova, ukambariki akaitwa mbarikiwa.
katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Asante maana wewe ni Baba na mwanadamu.
Tunaingisha baraka kutoka mkononi mwako Jehova.
Katika jina la Yesu Nazareti. Bwana
Tunayajua vyema na unafahamu.
wewe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ni asante mchana wa leo.
Bali hapa Mungu amekukimbilia Mungu, bali hapa Jehova Nisi kwa ajili ya madhabahu, bali hapa Bwana unatawala Jehova, bali hapa Mungu aitendeka Jehova, katika jina la Yesu Bwana wa Mungu aliye hai, tunalitia jina lako Elimazeka, katika jina la Yesu wewe ni mtakatifu wa Israeli, tumekuabudu Baba, tunakuhitaji katika nyumba hii
Bwana ni asante maana neno lako ni uzima. Asante maana wewe ni Baba yetu na Tunakuabudu sifa pokea Asante maana wewe unatawala milele mfalme. Bwana tumesikia neno lako Mungu wa neema. Tutaamini neno lako mwenye nguvu. Ninaomba wetu. Bwana
Tunahitaji Mungu, hatuwezi Baba bila wewe.
Bwana na familia yote Mungu. Asante kwa ajili ya mawe za madhabahu, asante kwa ajili wewe ni Mungu wetu, asante kwa ajili utazidi kuokoa, asante kwa ajili utazidi kufungua, asante kwa ajili wewe ni Baba Mfalme, ukafanye makao Mungu wetu katika jina la Yesu Bwana.
Wewe tu ndo unaweza Mungu wa Israeli, ukawakumbuke jioni ya leo, ukatende jambo mwana wa Mungu, usinyamaze Jehova, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukatende jambo juu ya mama Israeli,
Asante kwa kuwa wewe litukuzwe Baba wa rehema, Mfalme kwa ajili ya binti mdogo Baba wa mbinguni, anakuhitaji katika maisha yake, ukatawale katika jina la Yesu na familia yake Bwana, katika
unajua mahitaji yao Bwana, unajua hitaji lao Jehova, wamekukimbilia wewe Mungu, wamekutumainia wewe.
Huyu Yesu ndio maana mimi namtukuza.
Yesu ndio maana mimi ametenda mema maishani mwetu, ndio maana leo tunamsifu.
Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namtukuza.
Ametenda mema maishani mwetu, ndio maana leo twamtukuza.
Baba ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namtukuza.
Baba
Baba,
Yesu,
oh Yesu,
Mfalme,
oh Mfalme,
Mfalme,
oh Mfalme.
shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen.
Naomba tukae maana itakuwa moto saa hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naona kama anga iko sawa. Haleluya.
Sawa. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya, alafu atachukulia kutoka hapo na Mungu atakubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Basi ya kwanza kabisa tunamshukuru Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ya kwanza tunamshukuru Mungu ya neema kwa sababu ndiye ametuleta hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunampa baba yetu Bishop heshima kwa sababu ya fursa hii ambayo ametupatia. Ukiona tulisimama hapa tunatumia neema yake. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ametulea akatutuma twende kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingine tunashukuru familia hii ya Koringo, dada yetu Shiro, Mungu akubariki, na mama yetu ambaye ametuzaa. Kwa kweli ni mama ametuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amezaa watoto na wamekuwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile sasa imebaki wewe utoke kwenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru viongozi, wachungaji, Mwinjilisti Musa na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kunipa nafasi hii na ninashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka tu niombe kwanza, alafu tuendelee kwa hiyo ambayo imebaki tukienda kumalizia. Tuombe watu wa Mungu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu na umekuwa kimbilio katika maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu ya neno lako ambaye tumesikia mchana wa leo Mungu. Uwe kimbilio na msaada kwetu Bwana Yesu, kwa sababu hatuna mwingine kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu ambaye unainua, wewe ni Mungu ambaye unabariki. Asante kwa sababu ya familia hii Mungu. Tukiondoka mahali hapa tukiwachana, tunajua tu ni mwili inawachana, lakini roho iko pahali pamoja Mungu. Asante kwa sababu tunaamini ya kwamba tukitoka mahali hapa tunaacha amani na tunajua utaenda kutenda mema katika familia hii Mungu. Asante kwa sababu ni familia ambaye ni watumishi wako Mungu aishie milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia ndani ya hema hii Bwana, ama ushirika hii Mungu aishie milele. Bariki tukiondoka mahali hapa Bwana, andamana na kila mmoja Mungu aishie milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Hata kikombe ya chai ambayo imeandaliwa kwa sababu yetu Bwana, tunaibariki mahali imetoka Bwana, nenda uongezee kwa neema yako Mungu aishie milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu tukikutana kwa ibada zetu ya lanja wa Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, nenda uonekane katika ibada yetu Mungu aishie milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Baba. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Oloitore keper, iyie Enkai ai, tagolieki tenakop nabore ntemat, ndimieki matimira mbaa natii enakop tengolon ino.
You are watching cfam TV, House of Prayer.